Mheshimiwa Waziri Mkuu, faida ambazo zitapatikana kutokana na mradi huu: inakadiriwa kutoa ajira za vijana na wananchi wengine zaidi ya 3,000. Hizi ni ajira rasmi na ambazo sio rasmi. Inakadiriwa kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri, tunakaribia zaidi ya bilioni 3 zinaweza kupatikana kwa mwaka. Kuongeza uzalishaji wa nyama safi na salama kwa mlaji na kupelekea kuboresha afya za mlaji wa nyama. Kupanua wigo wa masoko ya nje na kuongeza fedha za kigeni kwa kuuza nyama na mazao yatokanayo na ngozi ya mbuzi na ng'ombe. Kuongeza thamani ya mazao yatokanayo na ng'ombe na mbuzi hususani kwato na pembe, ngozi kwa bidhaa zitokanazo na ngozi ikiwa ni mabegi, viatu na mikanda.
Nataka niagize jiji ni mifereji ya maji ya taka yanayotoka huku ndani pamoja na maji yatakayokuwa yananyeshewa mvua na kutiririka yaandaliwe utaratibu, yaende kwenye mifereji maalum ya kwenda mtoni badala ya kuwa inaingia kwenye miji ya watu hapa. Lakini muhimu sasa mhakikishe kwenye hizo percentage 5 zilizobaki ni pamoja na ujenzi wa mfereji huo kwa haraka sana, upeleke maji kule. Tulikubaliana kuwa na eneo la kushusha ng'ombe. Umesikia kero ya Pugu, nataka tuiondoe kero ya Pugu. Treni ikibeba ng'ombe moja kwa moja wafike kwenye eneo. Tulikubaliana mfanye utafiti, watu hao wanatakiwa kufika eneo hilo, watafutie utaratibu wao na pesa yao. Utaratibu huo ndio utawezesha kupata viwanja, kwa sababu sasa hivi hapa viwanja mwe mmeshapima eneo la kuwaweka hao watu, ili wakitoka hapa wanajua wanaenda wapi, badala ya kuondoa tu hapa anabaki na hela, hela inakuwa haina thamani kama nyumba yake imembomolea na hana mahali pa kwenda kujenga. Kwa hiyo taratibu ziandaliwe ili tuwe na reli fupi inayokuja hapo kushusha ng'ombe. Ikishashusha ng'ombe wanaingia huko kwa utaratibu kuja hapa kwa ajili ya machinjio. Huo ndio utaratibu mzuri wa mabucha yetu yote. Kwa hiyo hilo lifanyike kwa haraka, kusanya fedha ndani ya jiji waweze kulipa hiyo, alafu tuanze kupasafisha ili tumpe mtu wa TRC atujengee tawi la reli kama tulivyofanya kule Mlandizi kupeleka reli viwandani. Huu mradi ni mkubwa sana, tumetumia bilioni 12. Hata mheshimiwa mbunge na waziri aliposema malipo ya mkandarasi yanaenda kidogo kidogo, tumeshalipa kati ya madai 10 au certificate 10, tumeshalipa certificate 8. Mstahiki Meya na Mkurugenzi, tunapahitaji pale ili tuweze kuanza kazi, lakini manispaa kwa maana jiji na umoja huu kwa mnazungumza kila siku mfikie hatua sahihi. Lini muanze, bado kitu gani, na je, huku mnaongeza nguvu zenu ili tuweze kukamilisha. Hawa waondoke hapa, tubomoe hapa, liwe ni eneo la matumizi mengine. Sasa tukishakamilisha pale, haya majengo hayatakuwepo. Labda sekta hii ni muhimu, lakini nataka niwasihi, huku ndani nimekuta eneo la kuhifadhia ngozi kutokana na ng'ombe wachinja. Ngozi na yenyewe ni pato kubwa sana la mtu mmoja mmoja, lakini pia hata mamlaka inayokusanya ngozi. Lakini ngozi zetu hazina thamani. Hazina thamani kwa sababu gani? Ngozi yoyote ile ikichanwa ngozi au ikiwekwa alama huwa inapoteza thamani yake. Hao mbuzi unaokuta huko ndani wana michoro hao kwenye ngozi, sasa ile michoro inapunguza thamani. Ng'ombe wana majina ya watu, Majaliwa, Juma, Maganga. Sasa hiyo haikubaliki. Kwa hiyo tuanze kuelimishana huko ili ngozi iwe na thamani nchini,